Ni takribani jumla ya vijana 500 kutoka JKT tayari wapo uwandani wakionyesha utayari wao wa kulianza jukumu adhimu na akramu la ujenzi wa nyumba 5,000 kwa mpigo kwa mfumo wa operesheni ambayo itadumu kwa miezi 6 katika eneo hili la Msomera. Na haya ni makazi mapya ya wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro awamu ya pili, ambao kwa hiari yao wenyewe watamia eneo hili kupisha shughuli mbalimbali za kiuhifadhi katika eneo lile la hifadhi ya Ngorongoro.
Kazi tunaifanya kwa operation. Operation ina muda maalum na muda tunao ambao tumepewa na serikali ili kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika, na sisi tuko tayari kukamilisha katika muda huo tuliopewa. Lakini mpaka sasa hivi vijana kwenye ground wapo zaidi ya 500 na wanafanya maandalizi kwa ajili ya kupokea vijana wengine. Kwa hiyo kazi hii tuko tayari, na jana tulipokea hela kutoka Ngorongoro kwa maana kwamba tuanze sasa kazi hii.
Huu mji tumeuweka kama satellite city ambao tutakuwa na huduma, alafu tunafuata viwanja vya biashara, tunafuatiwa makazi, maeneo ya mashamba yanazunguka huku pamoja na maeneo ya malisho.
Vijana, vijana, vijana tayari. Waswahili husema ungwana vitendo na wengine husema zege halilali. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Afande Jenerali mkuu wa majeshi mstaafu Venance Mabeyo, naye anafika hapa.
Tuikamilishe kazi kama tulivyoelekezwa kwa wakati. Advance party nayo ina majukumu yake kuja kufanya maandalizi ya main body. Main body itafuata, si ndio eh? Mimi niwatakie kila laheri katika kazi hii na naamini mna uzoefu mkubwa, si ndio eh? Tujitume wakati wote, mchana na usiku. Tutaangalia kazi gani zinafanyika mchana na kazi gani zifanyike usiku, sawa? Naamini mko tayari. Mnihakikishie kama mko tayari.
Katika ngazi ya wilaya sisi tumejipanga kuanza mradi huo kwa kuhakikisha kwamba yale yote yanayohitajika yanakuwa yamefika site. Tunajua kwamba tunaelekea kwenye kipindi cha mvua, kwa hiyo ni lazima tuanze kwa haraka kuhakikisha kwamba hata kama mvua zikianza basi mradi huo umesogea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tumeamua kwamba fedha zipatikane haraka ili vifaa vyote tuhakikishe kwamba vinapatikana kwa wakati.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.